God to leave heaven, God to leave heaven
Mungu aache mbingu alafu avae mwili wa binadamu,
and put on the flesh of the human being and stay in the womb of a human being, and stay in the womb of a human being, and then is born like a human being, and is God.
akae tumboni kwa mwanadamu, akae kwenye tumbo la binadamu, alafu azaliwe kama binadamu. Na ni Mungu. Kiakili inakataa,
In the mind, it doesn't accept.
kwa ufahamu wa binadamu.
With a human being understanding,
Ndio maana unahitaji akili ya kufunuliwa na Mungu,
that's why you need the mind to be revealed by God.
na ili upate kuelewa unahitaji mtu akukuelewesha.
For you to be able to understand, you need somebody to make you understand.
Yes.
Huyu neno alikuwa Mungu, na huyu neno alikuwa kutoka mwanzo, na huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
This word was God, and this word was from the beginning, and the beginning was with God.
Ni kama anakuchanganya, unahitaji maelezo na unahitaji maelekezo.
It's like it's confusing you. You need explanation and you need instructions.
Bible inasema akaja kwetu, akavaa mwili, akatembea na sisi,
The Bible says he came to us and he was made flesh. He walked with us.
tukamuona.
We saw him.
Lakini tulipomuona tukauona utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli,
But when we saw him, we saw the glory of the only Son who comes from the Father. It's full of grace and truth.
Yes. Ndio.
bila kutafsiriwa wala bila kuelezwa.
Without interpretation, without being explained, you realize this word who was with God was God, is Jesus himself.
Unagundua huyu neno ambaye alikuweko kwa Mungu, alikuwa Mungu, ni Yesu mwenyewe. Anavaaje mwili?
How does he become flesh?
Kitu gani kilimwambia avae mwili?
What made him to become flesh?
Kitu gani kilimfanya avae mwili?
What made him to become a flesh? Where flesh?
Kulikuweko na kesi inaendelea.
There was the case that was going on.
Mwanadamu alipoasi, wakati Mungu amemuumba, mwanadamu hakuwa na kesi yoyote.
When a human being rebelled, in the time when God created him, a human being did not have any case.
Mwanadamu hakuwa na kesi yoyote ya maisha.
A human being did not have any case of life.
Hakuwa anawaza ale nini, hakuwa anawaza afanye nini, hakuwa anawaza avae nini, hakuwa na kesi juu ya maisha.
He was not thinking what to eat. He was not thinking what to do. He was not thinking of what to wear. He did not have the case of a life.
Kesi yake ilikuwa moja tu, amwabudu vipi Mungu wake.
His case was only one: how to worship his God.
Nirudie hapa kwa namna hii.
Let me repeat here in this way.
Ulipoumba mwanadamu, Mungu alipotuumba hakutuumba kwa ajili ya kuhangaikia maisha.
When you were created, when God created us, He did not create us to struggle for life.
Mungu hajawahi kutuumba ili tuhangaike tutafanikiwaje, ili tuhangaike tutaishije, ili tuhangaike tutapandeje juu.
God have never created us so that we struggle how will we prosper, so that we struggle how will we live, so that we struggle how will we go up.
Mungu alituumba ili tuhangaike tutamwabudu vipi.
God created us so that we may struggle how to worship Him.
Kila kitu Mungu alimwekea mwanadamu, na alipomuumba alisema hivi, na tufanye mtu, tufanye mtu kwa sura yetu, kwa sura yetu, awe mtawala kama sisi tulivyowatawala.
Everything God put to a human being. And when He created him, He said this, let us make a man. Let us make a man after our own image, after our own image, to be a ruler, like the way we are rulers.
Huwezi kuniambia Mungu anawaza ataishije.
You cannot tell me God is thinking how he will live.
Huwezi kuniambia Mungu anawaza atatajirika vipi.
You cannot tell me that he thinks how will he become rich.
How?
Kivipi?
Huwezi kuniambia Mungu anawaza atakula lini, ale nini, avae nini.
You cannot tell me that God is thinking what will he eat, what he should he eat and what should he wear.
Hakuna kitu kama hicho.
There's nothing as such.